E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na AALIYAH. Tuko hapa na AALIYAH. AALIYAH bwana kama tunavyofahamu sasa hivi yuko kwenye media ya ST Bongo ambako bwana ni ana host kipindi cha Mr. Right ambapo yupo yeye Lulu Diva pamoja na MC Garabi. MC Garabi, unaona bwana. Sasa yuko pale na pale katika kuhost bwana, wanakuwa pia na wao wanajiuliza tu maswali maswali tu hapa na pale. So AALIYAH bwana akawa ameulizwa kuwa vipi wewe waga unaenda kwa waganga? Kwa sababu Lulu Diva manake mada ilianzia kwa Lulu Diva kwa sababu Lulu Diva ametoa ngoma ambayo inaitwa Mtaalam, na kabla ya kutoa hiyo ngoma kuna voice ambazo zilivuja za Lulu Diva bwana akiwa kwa mganga. Unaona bwana, Lulu Diva akiwa kwa mganga na anaongea na mganga mara alikuwa by the way anaongea naye kwenye simu kwenye zile voice ambazo zilivuja kwamba bwana nataka tengenezee nifanikiwe ni mzidi Nandy na nini na vitu kama hivyo, lakini kumbe kuna project inakuja wanataka kuachia. So Lulu Diva bwana akawa amedai kwamba zile voice sio za kwake, alisema hivi,
Tu nashutumiwa na voice notes za mganga.
Ndio. Wewe mara mwisho unaenda lini kwa mganga?
unaona bwana. So hapa anasema anashutumiwa, lakini zile voice sio za kwake, anashutumiwa tu, lakini zile voice sio za kwake. Unaona bwana, zile voice sio za kwake, ni mtu ambaye nadhani sio za kwake, sawa, sio yeye lakini sio yeye lakini sio yeye lakini ile ni kitu ambayo alipanga, au sio? Yeah. Kwa hiyo tukiachana na Lulu Diva, AALIYAH akaweza pia kuulizwa kwamba je, yeye Amisha anaendaga kwa waganga? Akasema anaendaga kila siku. MC Garabi akamwambia kwa nini umeachika? Kama unaendaga kwa waganga kila siku, sasa kwa nini umeachika? Kwa sababu kwenye ule wimbo wa Lulu Diva anasema kwamba anaenda kwa mganga ili kumkamata mwanaume wake asije akamwacha. Sasa MC Garabi anamuuliza Lulu Diva, anamuuliza AALIYAH kwamba wewe kama ni utaratibu wako wa kwenda kwa waganga kama ambavyo umesema kwamba unaendaga kwa waganga kila siku, mbona umeachika? AALIYAH akamuuliza nimeachika kwa nani? MC Garabi akamwambia si kwa we zombi we, haujui. Unaona bwana, hakumtaja jina, lakini aliposema tu we zombi we, manake unajua ni nani? Ni Diamond Platnumz. Lulu Diva akacheka sana baada ya kusikia hivyo.
Tu nashutumiwa na voice notes za mganga.
Ndio. Wewe mara mwisho unaenda lini kwa mganga?
Kwa mganga naenda kila siku.
Huyo ni AALIYAH jamani aliyejibu sasa hivyo. Ameanza Lulu Diva kwamba anashutumiwa na voice za kwa mganga. MC Garabi akamuuliza AALIYAH kwamba wewe unaendaga kwa waganga? Akasema mimi naendaga kwa waganga kila siku. Tusikie sasa hapa maswali ambayo alifuata.
Tu nashutumiwa na voice notes za mganga.
Ndio. Wewe mara mwisho unaenda lini kwa mganga?
Huyo ni AALIYAH.
Kwa mganga naenda kila siku.
AALIYAH ndo amesema kwa mganga anaendaga kila siku.
Sasa ilikuwaje umeachika?
Kuachika wapi ndugu yangu?
Wewe zombi. MC Gabi una mke.
Umeona bwana, so ndo hivyo. Garabi anamwambia kama unaendaga kwa mganga kila siku, sasa imekuwaje ukaachika? Imekuwaje ukaachika? Akasema nimeachika kwa nani? MC Garabi akamwambia we zombi we, haujui. AALIYAH akacheka sana. Huyu akaja akasema mimi nakupenda tu baby. Kwa sababu kwamba sasa tunaamini Mungu alafu tunaamini na mganga, bora msiamini chochote nyie wote. Yakaja akasema pia kwamba ulipo tupo AALIYAH. Yakaja akasema pia kwamba hii inaonekana ni moto sana. Yakaja akasema zombi tena. Yakaja akasema we zombi we haujui. Kwa sababu kwamba mimi nataka hiko kigauni tu cha AALIYAH. Yakaja akasema pia kwamba AALIYAH tunakupenda sana, welcome back. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba the queen is back.
Mwingine akaja akasema pia kwamba Aaliyah ungekuwa host jamani, mkali wa hizo kazi. Akaja akasema yes, ni host mpaka sasa hivi. Huyu akaja akasema okay, kumbe mimi nilikuwa nadhania amealikwa. Sasa kwamba we missed you Aaliyah. Welcome back my dear. Akaja akasema kwamba looking like wakina Ciara, Lala, Kyle, the one and only Aaliyah. Yakaja akasema I'm happy for you my dear. Nasema kwamba tulikumisi mno. Welcome back sweetheart. Damn, the queen is back. You know what girl. Yakaja akasema pia kwamba the queen is back. Yani unajua mpaka unajua tena. In short, kipaji kipo damuni. Yakaja akasema njoo Wasafi Aaliyah, nakupenda sana. Kwa sababu kwamba I'm very happy for you. We have seen you again in public. Anasema kwamba my love, everything have reason, enjoy the life. Yes, you're so beautiful. Anasema kwamba to put yourself down. Yakaja sasa kwamba I love you Aaliyah and I still do. Lots of love from Kenya. Yakaja akasema kwamba he, kumbe upo kwenye Mr. Right. Yakaja akasema pia kwamba Aaliyah tulikumisi sana kwenye game. Yakaja akasema welcome back out there. Yakaja akasema Aaliyah ulikuwa wapi, mimba vipi? Yakaja akasema pia kwamba du, Aaliyah ulipotea sana bwana. Watu wanasema hivyo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba let's do this. Kaweka emoji ya nguvu. Yakaja akasema Aaliyah we love you so much. Kaweka emoji ya love kama yote. Mwingine pia akaja akasema kwamba Aaliyah piga kazi sasa, usiondoke tena. So ndo hivyo, ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.